Tumefika nyumbani kwa mama wa Tajiri Chui na kubwa ambacho kimetusogeza maeneo haya kwa siku ya leo, nadhani utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa ambacho kimetuleta hapa nyumbani ni baada ya lile tukio ambalo lilitokea la meneja wake na Tajiri Chui kuweza kupata ajali na gari kuwa limewaka moto. Nimeona comment nyingi za watu wengi wakizungumzia tukio hili, lakini kubwa wanasema kwamba mama aliona mbali, pengine ndio maana akaamua kulikataa lile gari. Sasa tumemfuata hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, kusikia nini ambacho anakizungumza baada ya tukio hilo kuwa limetokea. Mama, habari?
Salama mwanangu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kidogo afadhali.
Heri.
Heri kabisa.
Sawa, umeliona tukio ambalo lilitokea kule Morogoro la meneja wake na mwanao ambaye ni Tajiri Chui, gari kuwa limepata ajali na kuteketea kwa moto. Nini ambacho nakisema kuhusiana hiki?
Mkubwa ni dawa. Mkubwa dawa. Mimi niliona mbali. Niliona mbali lile gari. Lile gari kwa sio gari. Lile gari kwa jeneza kabisa. Yaani jamani, Mwenyezi Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Ile gari sio gari. Lakini alhamdulillah rabbil alamin. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lile tukio lilikuwa, ile gari ile ilikuwa niue mimi lile. Ile gari kumpitia meneja, sikupitia nani, kupitia wanangu kule waende kuwachukua Morogoro. Umeona? Yaani ile ilikuwa wale wote wale ilikuwa sio. Ile makusudio ilikuwa ni mimi nife. Lakini Mungu ni mwema.
Mlengwa walikuwa sio wale ambao walipata nalo ajali. Mlengwa mkuu ulikuwa ni wewe.
Mlenga mkuu nilikuwa ni mimi. Ndio ilikuwa, yani ilikuwa ni tukio lile nikute ni mimi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ile gari da, nasikitika sana. Kwanza wangewatoa watoto wangu uhai pasipokuwa na sababu, watoto bado wadogo wale. Yaani wangewatoa uhai wale watoto, yani sijui ingekuwaje. Watoto mmoja ana mchumba wake, mmoja tu anataka naye aposwe ila bado, ila watu wameshajitokeza tayari. Sasa ili tukio la kutaka kuuliwa watu wangu, hasa kilichomtuma yule mwanangu Chui aende akamfuate wale ndugu zake kule ni nini? Na afu bila taarifa, mimi bila kujua kwamba anaenda kuwafuata wanao kule, watoto wa mama wa dogo za wa mama wa mdogo wako. Kwa nini hawafuati? Na ilikuwa sababu nini? Sababu ni kuwatoa kafara. Kwa kweli mimi sijapendezewa na hichi kitu kabisa.
Kwa haya anayoyafanya kaka yao, hujawahi kuwaelezea labda pengine wawe makini na mienendo yake ya kimaisha ambayo anayo kama mwanao?
Watoto nilishawaambia kwamba wawe makini na kaka yao. Umeona? Mpaka wananipa pesa za kuja kupanga huku baada ya kutoka kwenye ile jumba la kutisha lile. Mpaka nafika hapa na wasisitiza sana, mimi nimeondoka kwa kaka yenu, kuna 1 2 3. Sasa wao sijui walipumbazwa na nini, nadhani kuna kitu aliwapumbaza mpaka watoto wakawa wajinga, wakakubali kutoka kule waje huku waje wapande lile gari. Lakini Mwenyezi Mungu naye ni mkali, unajua. Akasema hili tukio hawezi kufa watoto wala meneja yao hawezi kufa, kwa hili gari litalipuka lenyewe, kaya kala hasara mwenyewe.
Okay, na kuna watu wanasema pengine labda ni uongo haya ambayo yanaendelea. Sasa leo tuko na mama hapa nyumbani, hebu tuweke sawa kidogo kuhusiana na haya ambayo pia tunayaona huko kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakizania kama vile ni story tu ambazo zipo na zinaendelea.
Hiyo sio story, hiyo ni kweli kabisa. Hiyo kama anasema wao ni story, hiyo sio story, hiyo ni kweli. Na wakubaliane na haya nayoongea, mimi ni mama. Kwa hiyo wakubaliane kabisa na haya nayoongea. Wasifikirie kama ni story. Waachane na habari ya story. Hii ni live bila ya chenga.
Nani alikupa taarifa za ajali na ulizipokeaje?
Taarifa za ajali zile nilipigiwa simu. Kwanza sikupigiwa simu. Alikuja tu nani, sababu kuna watu wananifahamu mtaani hapa, wakanambia lile gari ulilolikataa lile tumeliona kama limepata ajali. Nikasema sio kweli. Akasema ni kweli, kwa kuwa mimi sikuwa sijaingia bado kwenye mtandao. Basi nikamwambia sio kweli, akaniambia kweli. Ikabidi niende moja kwa moja direct nimpigie meneja wake. Kumpigia meneja wake akanambia, mama, mpaka sasa hivi mimi hapa niko kwenye tukio bovu vibaya mno. Gari limelipuka, nilikuwa nanusurika mwenyewe kufa. Bahati nzuri nikafungua mlango nikaruka. Kwa hiyo alivyoruka ndio manusura yake yeye kupona. Umeona? Je, nikamwambia haya na hao watoto niliosikia umeenda kuwachukua? Akanambia wale bahati nzuri Mwenyezi Mungu nao walikuwa bado hawajaingia kwenye hilo gari. Yaani Mungu ni mkubwa. Mama, kupona mimi na hao watoto nashukuru, lakini mama, sisi tunachukua maneno yako moja kwa moja, hiki kifo kilikuwa cha kwako.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu na wewe ukawa una maono, ukaona mbali. Ndio maana hili tukio la gari kulipuka peke yake, bora lilivyolipuka peke yake, wewe hujafa wala mimi sijafa wala watoto hawajafa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kwa namna ambavyo inaendelea kutokea, anakuweka katika mazingira gani sasa? Maana mara ya mwisho ulikimbia nyumba ambayo alikupeleka kule kwa ajili ya kwenda kuishi kutokana na mauzauza ambayo ulikuwa unayaona pale, lakini tukio jingine kubwa, zijapita siku limetokea tukio hili ambalo limetokea.
Mimi naona sio anaweka katika, si nisemeje mwanangu. Anaweka siku wakati mgumu, maana ni wakati mgumu na ananiweka. Huu wakati alikuwa nao na unaweka mwanangu ni wakati mgumu, lakini nasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, hii itanusuru, tatokea hili na lingine. Gari limelipuka, bado simu alikuwa nayo aliniletea simu na italipuka naye tena imlipukie mwenyewe mkononi. Kama anaitumia imlipukie mwenyewe mkononi. Maana gari litakumlipukia meneja, sasa simu itamlipukia yeye. Na lile jumba leo niweka lile la kutisha, siku mipaka inanikimbiza mle ndani. Na ile jumba lile, na lilipo siku utakuja kusikia na limelipuka.
Limelipuka. Uogope kumpoteza mwanao ambaye umembeba miezi 9 tumboni?
Sawa, unaweza kawa kwa matukio hayo na nipoteza wengine ambao hawako kwenye matukio kama hayo. Sasa yeye alikuwa kwenye matukio kama hayo, sasa mimi wa nini? Naye aende, maana kuna wengine nishawapoteza bila kwa kuona matukio aliyokuwa nayo yeye au vipi, umeona? Na yeye vile vile limkute kama alivyowakuta wengine. Habari ndio hiyo hapo, sina mjadala naye. Na nishasema toka siku ile, nimeshamsusa. Simtaki.
Anabadilishika, lakini tunaweza tukambadilisha.
Nishamchukua mpaka kwa Mwamposa. Kanikimbia kwa Mwamposa, atabadilika wapi? Mashehe na mashehe wameshafika kwake kule. Wachungaji kibao wameshafika kule kwake. Mtu hataki. Nikamshika siku ile nikampeleka kwa Mwamposa, kanikimbia. Sasa anabadilishika yule. Yule abadilishika ndo tayari kashakuwa tena ndo hivyo tuseme tumwachie Mwenyezi Mungu.
Na baada ya tukio kutokea, kuna namna ambavyo uliweza kuongea na meneja yake, pengine kumshauri kutokana na mwenendo wa mwanao, namna ambavyo anapata utajiri wake, lakini pia kuna namna ambavyo amezungumza na wadogo zake kwa ajili ya kuweza kuwaokoa siku nyingine sije katokea kama hiki ambacho kimetokea.
Meneja wake kwa kweli kwa si wiki ilivyotokea tatizo ndo kwanza tumeonana leo. Ilivyotokea tatizo ya ajali ya gari ndio tumeonana leo. Kwa kweli hatujawahi kuongea kwa sababu alikuwa mtu wenyewe unajua ameshaumia umia sana. Kaumia, kachubuka chubuka na mchubuko alikuwa na nini. Kwa hiyo hatujakaa vile tukaongea. Kwa hiyo hata hii leo nadhani tutaongea, tutajenga baada ya familia tena kishaisha tutakaa mimi na yeye na meneja. Yule mtoto mimi nitaachana naye, ila nitaongea na meneja wake.
Nani ambaye anakuhudumia kwa sasa kwenye mahitaji ya muhimu ya msingi?
Mwenyewe anajishughulisha. Baada ya kutoka pale kwenye jumba la kutisha lile, wanangu walinisaidia. Wanangu wa Morogoro walinisaidia, walinipa pesa. Nikaja hapa wakanipa hela kupanga chumba, nikapanga chumba. Nikaja hapa mwenyewe nikajiendeza na biashara zangu za vitumbua, nauza vitumbua. Kwa hiyo mimi nauza vitumbua, napata mahitaji yangu mwenyewe, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wangu wa kike wananisaidia, lakini hela za Tajiri Chui sitachukua na magari yake.
Hata senti.
Hata senti, yani alipokege hivyo, hata manyuma, hata mahela ya kikasi yalipuke tu. Puu ndani mwana na gari hela zinalipuka tu. Basi. Sina maongezi tena na yule mtoto, mimi nishamwacha, sina shida naye.
Bado ndugu zake wanamfuata.
Ndugu zake wamfuate kama wanao wanataka kuingia kwenye chama alichokuwa nacho, wamfuate wao waingie, lakini mimi sitaki. Lakini na wao nitawakamata tu. Kama wanataka kuingia na waingie kwa ndugu yao, nao mapema tu nitawachukua kwa Mwamposa. Waende wakaombewe. Maana ile pepo linawafuata.
Ile ni pepo.
Pepo linawafuata, naona anawapuliza puliza mapepo yake watoto yawaingie. Kwa hiyo anaingia watoto na wale wawe pamoja na yeye. Sasa nitakaza.
Au muda wa kutoa watu umefika, kwa hiyo ndio wanahangaika.
Sasa atajua yeye kama atatoa watu atafanyaje, lakini hao hawatoki. Hawafi afi mtu hapo.
Kuna pesa yake yoyote ambayo utaichukua?
Sichukui pesa yake aina yoyote. Mbona siwe kanipa milioni 1 hapo, nimeikataa. Kwa hiyo hata kama hapa ataniletea milioni 10, sichukui. Bora nihangaike na vitumbua, nile dagaa, nile bamia, nile nini, lakini niko kwangu nafanya biashara yangu ya pesa ya halali. Ambayo hata nikisema hapa naenda Maka, naenda nayo, lakini hela ya chui haitonipeleka Maka kwa sababu ni ya dhambi. Ya dhambi kabisa haitonipeleka Maka. Yaani mtoto mbaya kabisa, yani anajuta, yani Yai lake siku hiyo lingekuwa limeingia na lijua liliingia siku gani, ningelitungua siku hiyo hiyo. Yaani mtoto asingeonekana hata duniani.
Sawa. Sasa mama, yule dada wa chuo yuko wapi sasa hivi?
Ile yuko chuo.
Kasharudi chuo.
Nikasharudi chuo.
Na anayemsomesha nani?
Ile tunajitahidi ni mimi na ndugu zake tunachanga changa, tunampa, tulimwambia kabisa usichukue hela tajiri Chui.
Kaka yake ana uwezo lakini.
Tulimwambia usichukue kabisa hela kakako, usichukue kabisa, na yeye sasa hivi achukue. Alisema mama, mimi bora nikae na wewe kuliko kwenda kwa kaka. Haya mambo nayo yakuta kule kwenye ile jumba lake lile, mambo makubwa. Kwenye gari anakutana na mapete na miudi si na nini. Kwa hata mwanangu alikataa. Hamtaki kabisa kakao.
Mama, sisi tukushukuru kwa kuweza kuzungumza na sisi na tunashukuru pia kwa ushirikiano wako ambao unaendelea kutupatia na tukutakie pengine maisha mema kwenye harakati zako. La mwisho la kumwambia Tajiri Chui kama anaitazama hii video.
Mimi ninachomwambia Tajiri Chui, familia yake wamemtenga wote, wamemtenga, hatumtaki. Kwa hiyo hata mimi mama yake simtaki. Sitaki tena. Sina lingine la kumwambia, simtaki tu.
Ukoo mtambui.
Hawamtambui tena, wamemkataa. Wamemkataa mpaka ndugu zake, mpaka mdogo wake wa chuo, na alikuwa anamkubali kakake, lakini sasa hivi hamkubali. Kamkataa. Haya, kasikia na gari imelipuka, ananiambia mama, bora hata nilivyoungana na wewe. Ile gari mimi hata siku nilikuwa napanda, nilikuwa naona kama lina paa fulani hivi. Nikamwambia lilikuwa lina paa, akaniambia sasa mama limelipuka ile gari. Nikamwambia pole mwanangu. Bora hata ulivyokataa kukaa tena kwa kaka yako, angekuingiza na wewe kwenye hivyo vyama vyake au na wewe ungekufa sasa hizi.
Mama, nikushukuru na nikutakie majukumu mema, mapambano mema kwenye maisha, maana umeamua kuanza maisha mapya sasa hivi.
Mimi na maisha yangu mapya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea nakula ugali nakula, siku nikipata ubwabwa nakula, hivyo hivyo, lakini mradi maisha yanaenda.
Inaendelea. Asante.